Hili ni andiko la Official Zungu. Huyu ni mtangazaji lakini pia ni mchambuzi wa masuala ya siasa pia. Sasa Zungu alimwandikia hapa Mr. Gerson Msigwa, msemaji mkuu wa serikali, mheshimiwa huyo. Aliposti picha yake hapo akaandika, kaka Msigwa, tuongee kama mtu na mdogo wake bila vyeo au vipi? Matejo hapa. Ambacho sijakuelewa na nataka niseme na kukubali ni kweli media za jirani zinatuchafua Tanzania, lakini ipo hivi, media za jirani zinatumia udhaifu wa kimkakati uliopo katika media zetu na waandishi wetu wa habari kutuchafua Tanzania, kwa sababu kiu ya watu wengi wa Tanzania ni kukosa habari za kina, hasa zinazoikosoa serikali kwa hoja. Na majirani wameona udhaifu huo na wanatumia ipasavyo udhaifu huo kutupiga kimkakati, na katika dunia hii ya teknolojia wamefanikiwa kiasi. Huo ndio ukweli ukipima yanayoendelea. Kingine ni kuwa nilichokuelewa leo kwenye presi yako ni kuwa hatupaswi kuharibu brandi yetu ya utalii kama taifa. Haijalishi tunaipinga vipi serikali, ila hili la utalii hatutaingia kwenye mtego huo. Tunawahitaji watalii kwa maslahi ya wananchi wetu, mikoa yenye utalii, mnanielewa. Naelewa kuwa Tanzania ikikosa watalii anayefaidika ni jirani, cause tunafanana aina ya vivutio vya utalii, japo tumemzidi. Hili kama taifa tunasimama pamoja na hatutakubali. Lakini kama ambavyo waandishi wa habari tunapaswa kuwa wazalendo, ndio ambavyo wananchi na viongozi wa serikali wanapaswa kuwa wazalendo. Adui yupo kazini, anatumia madhaifu yetu kutuchonganisha na watu wetu. Matejo najiita hivyo, huku akiwa ameandika ujumbe wake hapo akisisitiza kwa makini kwamba amemwelewa vizuri msemaji mkuu wa serikali. Ngoja nianze kupitia baadhi ya comment. Moja kati ya wadau ameandika, dogo, mbona unaenda mbele unarudi nyuma alafu unabaki kati, pointi yako ipi? Mtu mwingine ameandika okay sawa, sio kila mtu, sio kila kitu utie mdomo, jifunze kukaa kimya dogo. Mtu mwingine ameandika, ukitaka kutibu ugonjwa kubali kwamba unaumwa na unahitaji msaada. Mtu mwingine ameandika, uhai wa watu ni muhimu kuliko utalii mkuu. Mtu mwingine ameandika, Zungu na kuelewa, unajaribu kubalansi mambo, kilicho wazi ni kuwa media hazipo huru, hebu fikiria. Okay sawa. Mtu mwingine ameandika, wewe sio Matejo ni okay sawa. Mtu mwingine ameandika, kwa maana Zungu tunatakiwa kuwa waongo hata kama tuna njaa tuseme tumeshiba, sio? Mbona mmechagua njia ngumu sana ya kuishi? Mtu mwingine ameandika hivi hizi media za nje kwa nini zamani hazikuwa zinachafua taifa letu pendwa? Why now? Hizo media ni mpya. Mtu mwingine ameandika, Matejo hujanyooka, so unataka ifanye nini kwenu media ili kuweza kumpiga huyo adui aliojua udhaifu wenu? Mtu mwingine ameandika tunakuja tunakupa max 2 tu, yani introduction, ila kwenye main board umeongea upupu plus conclusion upupu. Kwa kifupi umepata 2 ya 100. Hivi nyie ndo waandishi wa kufananishwa na kina Lali? Huyu ameandika hivyo. Mtu mwingine ameandika comment ni nyingi, naona zingine zina lugha ambazo sio nzuri kiukweli. Mtu mwingine ameandika, pumzi ya mtu ni ya thamani kuliko chochote ulimwenguni. Let me tell you one thing. Okay, sawa. Mtu mwingine ameandika, unaingia unatoka, unaingia tena unatoka. Sasa hizo ndizo baadhi ya comment. Kimsingi nyingi zina lugha ambazo nimekuambia sio nzuri. Kimsingi huu ni ujumbe wa Zungu kwenda kwa msemaji mkuu wa serikali. Nini maoni yako? Hii ni VOT Media, sisi tumechangamka.